Subscribe Miujiza TV.
Mtazamaji wa Miujiza TV, karibu kwenye Miujiza TV Sports. Kama bado hujasubscribe, basi tumia temu hapa kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, lakini pia tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook at Miujiza TV. Na hizi ni tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Wote tunajua kwamba kwa sasa mnyama Simba amekuwa akiimarisha kikosi chake, na hiyo yote inatokana baada ya kutambulishwa kocha mpya Steven Barker. Yes, Steven Barker bwana amewaambia uongozi kwamba kuna baadhi ya wachezaji haridhishwi nao. Kwa hivyo viongozi wa Simba wamekuwa wakiimarisha kikosi hicho na kumsikiliza namna gani ambavyo anahitaji. Kocha wa Simba aliwauliza viongozi kuhusiana na kipa Pinpin Camara, na wote tunajua kwamba Musa Camara ni majeruhi, ana serious injury, kwa maana amefanyiwa mpaka upasuaji wa paja. Kwa hivyo bado hajaanza mazoezi mepesi, na pengine tunategemea wiki ijayo kuanza mazoezi mepesi. Kwa hivyo ni golikipa ambaye hawezi kukupa kitu kikubwa sana katika msimu huu, na ikumbuke kwamba mnyama Simba amepoteza mechi mbili kwenye group stage CAF Champions League, na ana michuano na mechi kali tough sana dhidi ya Esperance de Tunis, Stade Malien, lakini pia kurudiana na Petro de Luanda. Steven Barker anahitaji golikipa mpya kuimarisha kikosi chake, na mnyama Simba ametua kwa Mamadou Tanja, yes, Jibrila Akasali. Huyu kipa bwana, moja kati ya makipa bora sana ambaye anapatikana pale nchini Niger. Ni raia wa Niger, lakini pia ni kipa namba 1 wa Niger kwenye national team. Yes. Huyu Jibrila Kasali ni moja kati ya kipa ambao bora sana, yes, na Simba wamependa huduma yake, kwa hivyo wamefungua mazungumzo na pengine wanahitaji golikipa huyu aweze kufika haraka iwezekanavyo ndani ya ardhi ya Tanzania ili kuendelea kutengeneza kikosi hicho, kwa sababu ikumbukwe kwamba michuano ya kimataifa inarudi mwezi Januari huu huu, lakini pia bado wanahitaji kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Kwa hivyo Simba wamehitaji huduma hiyo ya golikipa huyo mwenye umri wa miaka 29. Nini ambacho Simba wanafikiria? Lakini kumbuke kwamba Musa Pinpin Camara ni moja ya magolikipa ambayo wamefanya poa sana na amekuwa akiaminika kwa baadhi ya sevu zake kali na kuihakikishia Simba lango lao halifikiki kwa haraka, kwa maana nyavu zao zitikisiki. Pengine kocha huyo wa Simba anahitaji golikipa kwa sababu ameona pia Yakubu Suleiman na majeraha, lakini pia kwa upande wa kipa namba 3 Hussein Abel hajaridhishwa na kiwango chake, na hiyo yote ni kwa sababu hizi timu kubwa zinakutana na mechi zenye intensity kubwa sana, na ikumbuke kwamba Simba ni moja kati ya timu ambayo kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hivyo nikwambie tu, endelea kubaki hapa hapa Miujiza TV, na tunakuhakikishia kwamba tutafuatilia usajili huu sako kwa bako ili kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa rasmi na namna gani ambavyo wamefikia katika mazungumzo yao. Pengine kwa mashabiki wa Simba hili ni jambo la furaha sana, kwa sababu lango bwana ama mlango ndio sehemu ya kwanza ambayo inahitaji ulinzi namba 1, na mambo mengine baadaye yanafuata. Asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV, lakini asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok, Facebook at Miujiza TV. Ni mimi KK_Miujiza kwenye Instagram na kuletea tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.